Wanafanya vizuri sana kwenye taifa letu la Tanzania. Tumeshuhudia kupitia live recording yao, wameendelea kutoa nyimbo nyingi kali za moto na baraka sana, na zote zimeendelea kukubalika kwelikweli. Hivi karibuni wamekuja na kazi nzuri kabisa ambayo imekuwa ni ya baraka sana, Yesu Nakupenda. Lakini pia wanazungumzia mialiko yao yote ambayo imefanyika ndani ya mwezi huu hapa wa nne, tangu tumeanza Ijumaa Kuu, Pasaka na shughuli nyingine zote zilizoendelea hapa katikati, lakini pia na mialiko iliyobakia kumaliza mwezi wa nne, ambapo wanaelekea Nairobi nchini Kenya kuweza kuhudumu kule. Nimemtafuta music director Fredrick Masanja, anazungumza.
Yeah, Magupa, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Neema Gospel, Aprili hii tumekuwa na mialiko mingi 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 sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza kufanya haya yote. Tulikuwa na Ijumaa Kuu, tulikuwa pale Chang'ombe kanisani kwetu, hometown, nyumbani kwetu. Usiku wake siku ya Ijumaa Kuu tukawa pale Tanganyika Packers kwenye usiku wa kimataifa wa rehema. Tukamaliza pale, Jumamosi yake tukawa na ibada kanisani, lakini Jumapili pia tukawa na ibada kanisani na jioni yake tukawa Mlimani City kwenye mtoko wa Pasaka. Kwa kweli imekuwa ni experience ya kipekee sana. Ilikuwa ni busy weekend, watu walichoka kidogo, lakini tulifanya kazi ya Mungu vizuri sana. Tarehe 16 tukawa na Church on Fire EFM pale na TVE, tukawa na session pale ya ibada nzuri sana ambayo ilikuwa live. Baada ya hapo sasa tumebakiza mialiko miwili ambayo iko wiki ijayo tarehe 28 na 30 tutakuwa na ibada mbili huko Nairobi. By the way, Mungu ametubariki hawa watu ambao tulikuwa nao tutafanya nao ibada pale Nairobi, tulikuwa nao hapa Tanzania, walikuwepo tangu Jumapili mpaka jana, wameondoka Jumanne, na tumekuwa na wakati mzuri sana, wasaa mzuri sana kati yetu sisi na wao kwa ajili ya kujiandaa na ibada hii. By the way ni kwamba kutakuwa na live recording pale Nairobi. Hawa jamaa watafanya live recording na sisi tutashirikiana nao katika hiyo live recording. Lakini sio tu hayo, sisi wenyewe pia Neema Gospel Choir tutakuwa na production yetu ya kipekee, zawadi kwa ajili ya Wakenya. Tutafanya pale pia production yetu kama Neema Gospel Choir, na kwa kweli itakuwa ya kipekee. Ndio maana nikasema mwezi wa tano ni mwezi fulani wa moto sana, kwa sababu watu wataanza kuona vitu vipya pia tofauti, stage tofauti, kila kitu tofauti ambavyo vitakuwa vimefanyikia pale Nairobi. Kwa hiyo watu waendelee kutuombea tunapomalizia mwezi huu kwa mialiko iliyobaki. Tutakuwa na safari, tutaondoka next week kuelekea Nairobi. Tunaomba maombi yenu Watanzania wenzetu mnaotupenda, mtuombee, mtuombee sana. Mungu atulinde safarini, Mungu atulinde kwenye huduma, Mungu alinde kila kitu kitakachotumika katika huduma hiyo, ili tutakapofika kule Nairobi tukaweza kufanya kazi hii vizuri kabisa bila shida yoyote. Zaidi ya hayo, mwezi wa tano unakuja, ni mwezi ambao tutakuwa na release ya nyimbo nyingi sana, na mwezi wa sita pia kuna jambo letu tutawaelezea tu very soon. Mwaka huu ni wa moto kama nilivyowahi kusema kabla, Disemba pia kuna jambo letu kubwa zaidi, major event ya Neema Gospel Choir. Kaa tayari. Asante sana Magupa, Mungu akubariki.
Safi kabisa. Fredrick Masanja, music director, Neema Gospel Choir wanaelekea Nairobi kihuduma na wana mambo yao mengi makubwa sana mwezi wa tano, mwezi wa sita. Hakika ni baraka sana kupitia Neema Gospel Choir.